Sababu nimezaliwa Tanzania. Sawa, baba yangu tu angekuja huku Tanzania akanizaa huku akaondoka akarudi tena Kongo. Mimi nikabaki hapa ningejiita nani? Si ningejiita Mtanzania. Kwa huu ukimbizi nimeuvaa kwa sababu bado mimi nautaka ukimbizi. Lakini hata sasa hivi nikisema mimi ukimbizi siutaki, sitakuwa ni mkimbizi. Ukimbizi ni sio, yani vile unavyojisikia wewe mimi ni mkimbizi au sio mkimbizi. Kwa hiyo sasa hivi nikisema mimi sitakuwa mkimbizi nitakataa, lakini nakubali ukimbizi kwa sababu wazazi wangu wote ni wakimbizi.
Sawa.
Yaani mimi sijui wanataka niongee vipi ili waelewe.
Sawa, bila shaka umekuwa Dar es Salaam na umekutana na mastaa wengi sana, mastaa kibao sana.
Yeah. Yeah.
Natamani kujua nini ambacho umejifunza kwao na nani ambaye ulimuona ni wa kipekee sana kwako.
Yaani Chino ni mtu wa kipekee.
Well.
Chino ni mtu wa kipekee sana. Kwa sababu ndo mtu ambaye nimekutana naye, sijakutana na wengine. Kuna wengine nilikutana nao lakini haikuwa ile ya ukaribu.
Ndio.
Na Mzee Madii, tuseme kwa sababu Mzee Madii yuko sana kwenye chat. Mtu ambaye yuko kwenye chat sana ambao watu watamuelewa sana ni Chino. Lakini Mzee Madii naye ana moyo wa kipekee sana kwa sababu huwezi kuamini mpaka mimi Nyago nimefikia hivi. Kuna watu huko hawezi kuamini kama Nyago nilikuwa nalishwa, nilikuwa nalipiwa hichi, hawezi kuamini. Lakini Mzee Madii vyote alikuwa anavifanya hivyo kwa kijana wake. Kwa hiyo kikubwa wasanii wa kule wana upendo kwa mtu ambaye ana kipaji. Aswaswa Chino. Da, Tanzania wajivunie sana kile ule mtu. Yaani kuna mtu ambaye anatakiwa ajivunie, Chino ajivunie sana.
Sawa, labda Madee alijaribu kuonyesha nia ya kutaka kusaini kwenye lebo ya kwake.
Mimi kwanza hilo nalitamani.
Well.
Kwa sababu naamini inaweza niko Kiru huyu na niko kwa Madii.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa mimi natamani hilo na kama litotokea Faza atatubless kwa sababu naamini hatujaishia hapa mimi na Faza Madii. Ananiambia mdogo wangu rudi. Alafu waambie watu waje kukupokea kwa sababu naamini wewe na watu wako. Kwa hiyo vitu vyote Madii ndo aliniambia, naita press fanya hichi kwa sababu ni mtu ambaye ananishauri fanya hili fanya hili mdogo wangu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba nina bahati kubwa sana kwa sababu kuna watu wengi wanatamani kukutana na Madii, lakini hawapati nafasi ya kukutana na Madii. Mimi naona na bahati. Kwa hiyo ni bahati yangu na amesema mzee wangu chochote ambacho nachokitaka mpaka hata muda huu. Msanii yote ambaye anataka kuimba naye nimwambie mzee nataka nifanye na mtu fulani. Kwa hiyo mzee amenifungulia vitu vingi sana.
Okay. Hatua ilianzia Millard Ayo baada ya It Is My Time kuwa out. Ikaanzia Millard Ayo ikaenda Wasafi, ikazunguka East Africa, EFM ikaenda hadi Clouds na sehemu zingine hadi Country tulikuona. Napenda nizungumzie situation ambayo ulikutana nayo pale Wasafi, kutana na ndugu yetu na TZ. Ile hali ilikuwa vipi kwa kulijisikiaje kwa mfano?
Kwanza yule ni mtoto wetu. Kikubwa nilijisikia nipo nyumbani. Kwa sababu imagine upo sehemu ambapo kama unaona kwamba kila mtu kama umuelewi, lakini sasa kuna kuja mtu mmoja ambaye unamuelewa. Kwa hiyo nilisikia niko nyumbani, ile kwa surprise yangu. Kwa nitoka nifike Dar es Salaam, hakuna surprise ambayo nimekutana nayo kama ya Founder. Kwa sababu kingine nitakachowaambia tuna mpaka ngoma, tumeambiwa turekodi mpaka ngoma. Kwa
Alafu nani ambaye amefanya mpaka mkakutana na Founder pale mahojiano mpaka mkakutana alikuwa ni nani?
hiyo mimi naamini ni watu wa WCB pale Wasafi. Kwa sababu wanaamini Founder ni wa huku na wanajua ni wetu na waliniona mimi ndo mfalme wa huku. Mfalme akifika lazima ndogo wetu aje. Kwa hiyo kikubwa ni wao waliandaa vile, lakini kikubwa niseme kwamba ilikuwa surprise kubwa sana kwangu. Sababu mpaka hivi tuna wimbo. Kwa hiyo kikubwa ndugu zangu wajiandae, mwaka au miezi inaweza katoka wakaenjoy na ngoma mimi na Founder.
Okay, pia ukifuatia It Is My Time, kitu gani ambacho mpaka sasa hivi unakiamini wewe kama
Na historia ya mimi na Chino. Kwa hiyo watu waendelee kuenjoy, nadhani ngoma ndio inapiga huko. Kwa hiyo ni ngoma kubwa, tuipe muda, bado na siku tatu kama mbili. Watu waipe muda, ni ngoma kubwa. Yeah.
Okay, hebu tuone hili hapa. Na Kongo linaweza likawa ni la mwisho na la kufunga kabisa, ila nitamalizia kwa bi yetu hapa tumemzoea, malkia wetu hapo. Anaitwa Malkia Zuu. Okay. Umesema kwamba wewe na ngoma na Founder ni mtu ambaye anatuwakilisha vilivyo kule. Sawa. Lifestyle ambayo Founder ulimkutana nayo, kwa sababu nakumbuka Founder alipokujaga hapa zilitokea zile tetesi kwamba Nyago anaomba ngoma na Founder ili kupeleka Bembe to the World mbali. Na leo umefanya ngoma. Tegemee ndo inatambulisha kabisa kikamilifu kwamba Bembe to the World imefika pale ambapo inatokea ifike. Hilo ni swali la kwanza.
Bembe to the World nionyeshe hili jambo. Bembe to the World nilitengeneza mimi. Mimi nilitengeneza Bembe to the World kwa nini? Bembe to the World nilitengeneza kwa sababu gani? Sisi ni watu ambao tuko sehemu tofauti tofauti. Mbembe hana makazi kamili.
Okay.
Mbembe utamkuta Uvira, Mbembe utamkuta Sweden, Mbembe utamkuta Malawi, utamkuta sehemu nyingi sana Mbembe.
Malawi, Mozambique.
Mpaka Mbembe ukiangalia katika kabila za Tanzania yupo na Tanzania wapo na kabila ambayo inaitwa Wabembe. Na ndio maana mimi nikijiita Mtanzania, Mbembe wa Tanzania, nyie msikatae, kwa sababu Wabembe wengine wako hapo Tanzania. Kwa Bembe to the World ilikuwa ni swala sisi kuwakumbusha ndugu zetu kwa lugha yetu, waimbe mziki wetu.
Yaani ngoma yangu mimi ikiwa naimbwa sehemu, Mbembe aseme weto mwana wote. Akisema weto mwana, Bembe to the World imefika. Lakini juzi nilikutana na interview, watu wananitumia inbox wananiambia, wewe Bembe to the World umeanza kukana Bembe to the World nani? Ah ah. Mimi nikishafika sehemu yoyote ile na nikiongea Kibembe, ukifuatilia interview zangu zote walikuwa wananiuliza ile Bembe to the World ni nini? Sasa huyu ambaye ananiuliza ni Mtanzania na ndo to the world. Alafu tena ni media kubwa ananiuliza Bembe to the World ni nini? Sasa mnataka nifikishe tena wengine wapi? Kwa kikubwa Bembe to the World ishafika. Na collab ya mimi na Founder hapa nilikuwa naiomba kwa sababu gani? Nilikuwa natamani hata siku moja Spade au mtu yoyote atupe fursa ya msanii yoyote tofauti hata na mimi. Wampe fursa tu afanye na Founder, kwa sababu Founder alikuwa amevuka, lakini Founder kuvuka kwa Bembe to the World. Alivuka kwa Bongo Flava. Yaani ile Bongo Flava sisi ukivuka na Bongo Flava muwe hata Kibembe. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani kwenye ngoma za Founder muwe Kibembe ambacho kwamba Watanzania au ndugu zetu wengine wote wataimba Kibembe. Lakini akikuwepo nikawa natamani afanye na msanii yoyote wa hapa kwetu. Nikajipendekeza mimi. Nikakataliwa. Mimi sasa tukataa, sikufichi mzee wangu. Nikakataliwa. Lakini nikasema Mungu sio Sumani, acha niendelee kupambana. Nikaanza kutengeneza content zangu, niko kwenye vumbi, vitu kama hivi. Watu wakaanza kunicheka, ah, Mwijaku Baba Levo nini nani? Nikamwambia nyinyi hamwezi kujua malengo. Mpaka huyu Zuu ananiambia na wewe umezidisha sasa. Kila clip unakuwa unafanya hivyo. Kwa sababu gani? Nilikuwa natengeneza watu wawe na attention ya kunifuatilia mimi. Kwa hiyo walivyokuwa na attention ya kunifuatilia mimi ndio nikaleta It's My Time. Kwa hiyo nataka wajue kwanza huyu mtu ni wa wapi, anafanya nini. Alafu wimbo kwamba wao wakisikiliza wanasema hapa kuna msanii. Kwa hiyo na malengo yangu alifanikiwa, lakini watu wajue Bembe to the World ipo kwenye nafasi nzuri mpaka muda huu. Bembe to the World inaimbwa sehemu yoyote. It's My Time ndio wimbo ambao umeimbwa hemo Kibembe. Na bisebyo kemba mziki wa babondo. Ile ni Kiingereza au ni Kibembe?
Kibembe.
Au ile melody niliyotumia mle ndio nachanganya. Mle mna Kibembe kimechukua sekunde kama 20, Kibembe tu.
Sasa ni hivi.
Kwa tujivunie ile.
Watu wengi walisema kwamba ulikuwa unatambulisha Bembe to the World kwa lugha ambayo ni ya kigeni. Watu tegemea pia kuona wazungu wakiimba Kibembe nini kama hiyo. Kwa nini umewaza kitu kama na
Washaimba. Badilisha kauli, washaimba. Kwa sababu It Is My Time inaimbwa sehemu yoyote. Mle mbo ekelebe le abase ile abase ya ujuma na le bale abase.
Nielewa hiyo kwa.
Alright.
Nabise kemba mziki wa babondo ni wanani? Sio sisi. Kwa unataka tufanye nini sasa?
Sawa, hebu tumalize na ile hapa. It Is My Time ni ngoma ambayo ilibeba ujumbe mzito sana kiuhalisia ya maisha yako ulikotoka mpaka ulipo.
Yeah. Yeah.
Na moja kati ya ndoto zako umezitaja mle ndani kwenda Wasafi TV, hiyo imekamilika. Tunasubiri kwenda BBC pamoja na Burna Boy, BT.
Yeah.
Tutegemee lini au kwa muda gani hayo mambo?
Kama nilivyowaambia kwamba ndoto zangu zozote zile siziongeagi. Kama hizi nimeziweza kuziongea kwenye It Is My Time, niliziongea kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo wish vifanyike. Lakini tushamaliza, tumefika media zote za Tanzania, tumefika Wasafi. Zote zilikuwa ndoto zangu, lakini Wasafi ndio niliona tu niweke kwenye ngoma. Lakini kikubwa BT inatuchukua muda. Inatakiwa tupate promoter wazuri, watu wazuri wa kutupeleka mziki wetu, vitu kama hivyo. Na ngoma kali. Siku zote tuzingatie kwenye ngoma kali. Sio mimi, sio Zuu, hata mwingine anaweza akachukua beat akafanya, mimi nimeshia hapa na sija bado naendelea kupambana. Kuna mwingine anaweza akafika hapa akapita mpaka hapa akachukua BT. Unaona? Kwa hiyo vitu tuamini hata miaka mitatu minne unaweza kufanya. Mpaka leo miaka 4, mimi nimeanza na miaka 4 sasa hivi ndio kuja kufanya matukio kama haya au kufanya kitu, yani East Africa nzima inakuwa inanisikiza ndio leo.
Nimalize na ile Nyago. Tumezoea wasanii wetu kutoka hapa kwenda town kufanya tour media, wanaenda sawa, tofauti na ambavyo umeenda.
Yeah. Wale hawafanyi tour media, ngoja niwaambie, wale hawafanyi tour media.
Sawa.
Wale wanajipeleka kulipa na wanaenda kulipa media moja Wasafi tu. Ndio wanalipa.
Mimi nadhani nikamilisha kwamba wewe umefanya tour media, umeenda media zote kubwa. Sawa, kama nilivyosema hapo awali, kila media unajua kwamba ambao naifuatiliaga mimi nilikuona na ulifanya vizuri. Sawa.
Asante mzee wangu.
Hata ukizingatia kipindi Founder ametoka, alienda pale East Africa, akaulizwa hizi heka heka huko kwenu ni mtu gani ambaye anasimamia vizuri, akasema Nyago. Alafu akasema yani Nyago, bila Nyago hizi heka heka haziendi. Na ni kweli tumeona bila Nyago hizi heka heka haziendi.
Basi kabisa.
Umefeel vipi kwenye tour yako na umeona ni kitu gani ambao wale hawajafanya, maybe sababu zikifanya zitafika mbali zaidi na zitafanya tufike mbali zaidi?
Watu wa kule ni wabunifu sana. Media za Tanzania ni zinabuni sana. Nitakuletea mfano mmoja, nilikuwa nipo studio. Sijui kama founder atakuja pale. Lakini kaletewa founder. Ina maana ile ni content ambayo wao ndo wameitengeneza ile. Wamemuita Nyago tu aje kufanya interview, lakini wana tukio lingine ambao wamemwandalia Nyago. Nani? Kuna kitu kingine wamemwandalia Nyago. Na ile kitu ambacho alikuwa amemwandalia Nyago ni ile kuonekana na founder. Sasa media za hapa kwetu kuna wale watu wanatengeneza matukio lakini hawatengenezi matukio ya watu kuangalia wao ni kina nani. Kwa kikubwa na wao wanatengeneza content ambayo ina maana. Kingine tupunguze hizi content za kijinga. Muna, Muna ni nani? Yaani mtu anafundisha watoto wetu kuwa wajinga, kumweka kwenye media.
Janja wanatafuta interview kwenye media. Leo vitu ndio maana mimi nakataza wasanii wangu wasifanye interview. Mimi hakuna ambayo itachukua Janja nimpeleke mbali. Mlimshika founder hapa. Mpaka sisi ndo tumeanza naye. Kwanza media za hapa ndio tulianza na founder. Lakini hawafanyi tena hivyo vitu. Sasa hivi tunafanya ujinga. Mtu akijiposti vya mbese tumekimbia hivyo. Tushaenda kuchukua vya mbese. Ah, fulani ule ni ujinga. Acha kutafuta views. Tafuta kitu kilicho bora, tutafika mbali. Tafuta kitu kilicho bora. Achana na views. Mimi Nyago sikuwa na post clip kwa sababu ya kutafuta views. Nilikuwa na post kitu kwa sababu watu wanione nafanya kitu ambacho kina akili. Lakini mtu ambaye ana akili anasema, ah, mbona unafanya ujinga? Unaona? Kwa media za hapa kwetu haiji wale wanatangaza kitu angalia views. Ukiangalia interview zangu zote, hakuna ambayo ina views 500,000. Lakini kwa sababu gani walikuwa wananioji? Vile vitu vinakaa pale na ndio content za media kufanya. Usilete ujinga kwenye vitu vya serious. Kwa hiyo kikubwa ndugu zangu, siwachambi, lakini naomba turekebishe, tunaweza kujirekebisha.
Sawa. Mwisho kwa watu ambao wanatutazama na wale ambao hawaamini kwamba Nyago Man sasa hivi ni mfalme wa Nyarugusu na wanakubeza.
Mimi siitwagi mfalme, mimi naitwaga mbuzi la Kibembe.
Mbuzi, kuna kitu ulisema ni mfalme.
Maana ya mfalme nisema kwa sababu ndugu zangu wengi huwa walikuwa wananiita mfalme. Maana ya mbuzi ni goat kwa Kiingereza ya goat. Wanasemaga ni kitu kilicho bora kwa muda wote. Na maana mimi ni msanii bora wa muda wote. Hata apewe tuzo nani, mimi ni msanii bora kwa sababu nitakupa na vigezo. Mimi nina hiti za hapa nyumbani. Zikiwa ndogo zipo 50 ambazo zimetoka kwenye kichwa changu. Hiti zikiwa ndogo zipo kwenye kichwa changu. Mpaka sasa hivi kuna wasanii wanapanda kwenye media kunichamba mimi. Mimi ndo nimarudisha kwenye ramani hapa kwetu. Nasema ah, njoo nikusaidie tufanye ngoma hit hiyo hapo, peleka mtaani kaimbe. Sasa na mimi sikuwa na hit kipindi hicho. Lakini wabesi wengi Aratoni, kuna msanii mwingine hivi yupo kule da. Sasa hivi analalamika lalamika naye. Mimi ngoma nzima ngoma nzima nimeandika mimi, alafu mpuuzi anaenda kusema eti yeye ndo anaandikia mimi wimbo.
Sasa hivi yupo da amerudi. Swaga boy, yes, Swaga boy. Vipi mmekutana naye?
Lakini pia nilikuwa na swali ya mwisho ni kwamba
Kwa hiyo kikubwa, ngoja nimalizie. Kwa kikubwa ningeomba ndugu zangu wasanii tuweke upinzani wa kazi, tusiweke upinzani wa vitu vya kijingajinga.
Tunamalizia kabisa.
Kwamba nikienda kucomment, unajua kingine wasanii wetu wanachokoseaga, wakiona clip imetrend ndio muda wao kumtafuta mtu. Tangu Tazima nilikuwa nataka nishoot pale kwa Mary, lakini mama yake alikataa. Eti kwamba mimi nimeposti mtoto wake picha ya u. Wakati kuna msanii Mary ndo anatoka, Mary anamzidi Mary zaidi ya miaka 20. Lakini yeye ndo anampeleka Mary kumisi bia ya safari. Wewe tumia hiyo bia. Mimi sijawahi kumpa huyu hata pombe, yuko hapa. Kilevi chochote hajawahi kukitumia huyu. Lakini Mary amemkuta Zuu yuko hivi na Mary, na huyu Zuu ni mkubwa kwa Mary. Lakini Mary alikuwa anza kutumia pombe hadharani. Na nyie media mlikuwa mnachukua ujinga huo, mnaposti. Sasa yule akaenda kumposti yule mtoto. Kwa kikubwa wao wasanii wetu wasio na tegemea trend, kwa sababu Mary ka trend nimtafute Mary ili na mimi anipitishe. Ah ah. Tengeneza tukio lako. Mbona uleta kidude cha watoto ukaweka watu wakawa kukufuatilia? Tengeneza vingine tofauti na hivyo, leta tena vingine watu wakufuatilie. Lakini ile kutembelea trending za mtu, unaona mzee, kutembelea trending za mtu inakuwa natushusha, kwa sababu yule mtoto mpaka sasa hivi hafanyi kazi. Kwa sababu gani? Video zake za uchi zilisambaa. Na naamini tena ni yule yule msanii aliyemtumia yule mtoto ndio alifanya zile video zimeenda mtaani. Kwa kikubwa tuwe na heshima na msanaa yetu. Tunafuatiliwa na watu wakubwa, watu wa serikali, yani viongozi wa serikalini wanatufuatilia sisi. Nisha kuitwa kwenye ofisi yetu ya mkuu wa kambi, akaniita ananielekeza, mdogo wangu fanya hichi, fanya hichi. Wakana niambia hivi hivi sio sawa, hivi unaenda kinyume. Nikasikiliza, kwa nini na sisi tunafuatilia vile vile? Kwa sababu tuna nafasi kubwa sana ya sanaa yetu kwenda mbali. Lakini tukiendelea na ujinga, ndugu yangu, hata mimi Nyago mtaniona tena nimeshuka. Kwa sababu gani ya ujinga? Sasa watu watatudharau. Wanasema kule kuna Nyago, kumbe kuna ujinga mwingine unaendelea huku. Kwa sasa hivi tuna nafasi nzuri kwa kikubwa. Kwa tupunguze vya kufanya. Kwa kikubwa mimi naipenda sana sanaa yetu hapa. Kikubwa tena natakachowaachia, sijakataa kuwa na mpinzani wa kambini Nyarugusu. Dar es Salaam sina mpinzani yoyote. Mpinzani wangu hapo Nyarugusu. Wananifanya mimi nifanye vitu vikubwa hapo Nyarugusu. Na kingine, tuongeze bidii wasanii wa Nyarugusu. Nawapenda sana. Hawawezi kuelewa kwa sababu mimi ukiniongelea mabaya fresh, mimi mwenyewe nitakuja kuongelea nikitereza sawa, kwa sababu ni maisha, lakini tuelekezane kwenye kazi. Huwezi kuamini Tizima Time kulikuwa wasanii wengi walikuwa mle ndani. Hata watangazaji walikuwepo, Chacha Kivuruga alikuwepo, alikuwepo Jasikidayo. Wasanii wengi nami ni Keke, alikuwepo wasanii wengi. Hata Kizoboy naamini alikuja akasikiliza kazi. Vitu kama yani mimi sinaga shida na mtu. Kwa kikubwa tutengeze kazi nzuri ambazo tutapendwa na kila mtu. Na kingine kikubwa, mimi nawapenda na nimerudi. Kikubwa nimerudi, eka eka zimerudi. Nitapiga matukio sana.
Karibu sana.
Nitapiga matukio mpaka wanakufa.
Sawa, choma moto.
Eka. Kwa Mwenye mji karudi, mbuzi la Kibembe nimerudi kikubwa. Wabembe wote duniani tupendane, tufikishe mziki wetu mbali. Na kingine kikubwa, hatuna mziki wetu ila tuna lengo la Bembe to the world.
Asante sana kwa time yako.
Hatuna mziki wetu lakini tuna lengo la Bembe to the world.
Hatuna muziki.
Mziki wetu ni Bongo Flava kwa sababu tunafanya kama Watanzania.
Bongo Flava. Yeah.
Hilo tu. Asanteni sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mbavu TV, huyo ni Mbuzi la Kibembe Nyago God.
Kwani maelekezo yenu jamani.